Huyu kijana wa sasa hivi huyu Magufuli, mimi nasema huyu ni mtu ni shujaa, huyu sio kisomo, ni kipaji, ametumwa na Mungu kwamba kaitengeneze Tanzania.
Hapa na kimtandao, YouTube, WhatsApp tunaonekana dunia nzima katika www.mkwawa.com. Umenipata bro? Nimekupata. Kupata sekunde za mwisho, tukio linakwenda mwisho.
Kwanza sisi machifu, wajibu wetu sisi, nimesema mara kwanza, sema sisi ni amani. Amani ndiye inatulinda kwamba watu tuishi. Machifu huwa tunaigombea sana amani, tukae vizuri na ndani ya uchaguzi unayokuja tuwe salama.
Ndio, nakusikia mkuu.
Hata hivi tumeshaomba, alivyotangaza rais wetu kwamba kila mmoja aombe ndani ya amani yake, ili tuombe haya magonjwa yatoke.
Kuna karatasi jamani, kuna karatasi eh.
Hata mimi ndani huku nilikotoka kwangu Mbeya, nilikusanya machifu wangu sio chini ya 200, tuliomba, tumemsikia rais na kweli tunafanikiwa, lakini Mungu yupo.
Kuna mtu amekabidhiwa risala, tunaomba risala iko kwa nani? Iko mezani. Mtu wangu mzito anachoki.
Mungu kilia atakusikia.
Asante sana.
Majina yangu naitwa Jackson Kiswaga, ni mwanakalenga.
Awali ya yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa huruma na upendo kutuwezesha kuwa hai na kufanikiwa kufanya maadhimisho haya muhimu na ya kihistoria katika mkoa wetu wa Iringa na taifa kwa ujumla.
Kwanza nayo furaha kubwa kabisa kwa familia ya kina Mkwawa kunialika leo miongoni mwa wageni wake. Tukio hili ni muhimu sana kwa sababu linajenga misingi. Unajua misingi ya jamii zetu imejenga katika tamaduni na mila. Kwa hiyo kama tunadumisha hili, maana yake tunawahakikishia umma wa Tanzania kwamba amani ipo na Tanzania bado inadumisha mila zake na desturi zake.
Sisi wazee wa mkoa wa Iringa tunaamini kwamba mila na desturi za kuenzi viongozi wa kimila hususan machifu wetu kunachangia kukuza utu na utaifa wetu.
Kwa hiyo nimelipokea vizuri sana nikiamini kwamba mkoa wetu wa Iringa uko salama na jimbo letu la Kalenga liko salama, wilaya yetu ya Iringa vijijini iko salama.
Ikumbukwe kwamba historia
Maeneo kama haya sisi kama serikali tunao wajibu mkubwa sana wa kuyatangaza, kuhakikisha yanajengwa majumba ya makumbusho ambayo pengine yanaweza yakaonyesha tamaduni mbalimbali za nchi hii ikiwemo tamaduni za Wahehe. Na kutoka hapa tulipo hapo kama kilomita 1 au 2 kuna makumbusho ya Chifu Mkwawa ambayo anaadhimisha ni makumbusho ya Kalenga. Nitoe rai pia kwa Wanairinga na Watanzania na watu wengine ambao sio Watanzania kwenda kutembelea katika makumbusho yale. Kuna historia nzuri sana kama taifa na kuna historia nzuri sana